Mwaka huu wakiwa katika lori huku wengine wawili wakiwa wamefariki. Leo wamehukumiwa kwenda jela kwa kutumikia kifungo cha miezi 6 au kulipa faini ya shilingi za Kitanzania 500,000, huku lori lililotumika kuwasafirishia likitaifishwa na kuwa mali ya serikali. Taarifa ya Abdul Aziz Ahmed wa Lindi inasoma hapa studio na Saidi Kilumanga.
Hatua hiyo ilifikiwa baada ya mwendesha mashtaka wa serikali Juma Maige kuwasomea mashtaka ya kuingia nchini kinyume na taratibu za sheria ya uhamiaji, hali ambayo washtakiwa wote walikiri kutenda kosa hilo. Ndipo hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Lindi, Geoffrey Mhini, alipowatia hatiani. Afisa uhamiaji mkoa wa Lindi George Christopher Kombe alieleza kuridhishwa na hukumu hiyo, ikiwa pamoja na mahakama kutoa fundisho kwa wamiliki wa magari kutobeba wahamiaji haramu kinyume na utaratibu. Wakati kamanda wa polisi mkoa wa Lindi Renata Mzinga amewashukuru wakazi wa Lindi kwa ushirikiano wanaotoa kwa jeshi katika kupambana na wahalifu ikiwemo wahamiaji haramu.
Na ni bahati mbaya kwamba wakikamatwa wahamiaji haramu, wenye magari wanakimbia, dereva amekimbia, konda amekimbia, lakini wakipatikana wanakosa la kujibu mahakamani. Labda niseme tu kwa hili, japo sio eneo langu, ni dhahiri kwamba kama kuna mtu kafa aliuawa, kuua ni jinai, na pale walikufa watu wawili.
Wenzetu raia wema hasa wa mkoa wa Lindi watusaidie kuendelea kutupa taarifa kama hizi za watu ambao wanapenda kutumia mji wetu kama njia ya kupitia kwenda sehemu mbalimbali.
Mwishoni mwa wiki jeshi la polisi liliwakamata wahamiaji hao huku wengine wawili wakiwa tayari wamefariki kutokana na jinsi walivyokuwa wakisafirishwa. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.